Brother Nasri, habari vipi?
Safi, alhamdulillah. Vipi na nyinyi?
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Za siku.
Fresh, ulipotea mwanangu.
Da, alhamdulillah tupo. Ngumi jiwe, nataka kidogo tuchagize.
Alhamdulillah.
Niambie ngumi jiwe kwa Kiingereza. Tunaita.
Ah, sijui. Sijui, sijui.
Tujaribu.
Sijui.
Stone nini?
Ah, siwezi kujua mambo.
Bwana, turudi. Jana timu ya taifa imecheza mchezo wa kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Guinea, na bahati ilivyokuwa njema kwetu tukafanikiwa kuibuka na ushindi. Kitaalamu kabisa nataka tuanzie hapo, tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani na ni katika maeneo gani ambayo timu ya taifa iliweza kuwini siku ya jana?
Tulichowin kwanza ni upambanaji wa wachezaji wetu, na ndo imekuwa sifa ya wachezaji wetu. Tuna aina ya wachezaji ambao wanathamini jezi ya national team, wanaelewa uzito wa kuivaa ile jezi. Ukishaivaa tu ile, hufanyi kitu alimradi wewe tu. Kitu chochote ambacho unakifanya ukiwa na jezi ya national team, maana yake unafanya kwa maslahi ya taifa zima. Ukiharibu unaharibu kwa taifa zima. Kwa hiyo kuna huo uzito, wachezaji lazima wathamini hicho, na kitu kizuri mara zote wameonekana wakiwa wanathamini. Haijalishi wanafungwa, wanashinda, wana draw, lakini huwa wanajituma sana, wanaonyesha kuthamini ile jezi ya national team. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaleta faraja kwetu kuwaona wachezaji wanalipambania taifa letu. Chengine ambacho nikiona jana wamekifanya na imekuwa ni mwendelezo wetu ni kudefend vizuri. Toka kocha awe Amrouche yule Mwalgeria, timu yetu imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kudefend, na ni kwa ajili tuna wachezaji ambao wanapatikana kwenye maeneo ya ulinzi na wamepata exposure kwenye mazingira tofauti tofauti ambayo yamewazidi kuwajenga zaidi. Angalia ile line ya walinzi wetu, Mohamed Hussein toka akiwa na Simba ameshacheza sana kwenye hatua kubwa kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo kwenye hatua kama hizo mara kadhaa anakutana na upinzani dhidi ya wachezaji wakubwa, dhidi ya Ahli anakuwa anakutana na Percy Tau, akutana sijui labda na Wydad, atakutana na winga sijui kina Jebrani wale sijui ni winga la kwa yes, ndo huko huko ya, nani wale kina Baka, Dickson Mwamnyeto msimu uliopita na Yanga hadi robo finali dhidi ya Mamelodi wamekabiliana na mtu kama Peter Shalulile. Msimu wa juzi tena hadi finali ya Confederation. Kwa hizo ngazi zinawajenga wachezaji wetu. Kwa hiyo zikija hata mechi kama hizi wakutana na wachezaji wengine bora, inakuwa sio vitu vipya kwao, kwa ajili wamesha practice mara kwa mara, washazoea kukutana na wachezaji ambao ni wakubwa. Kwa hiyo wanafanya kazi yao kuwa nyepesi. Kwa hiyo kudefend, tumedefend vizuri sana, tumedefend at the team kwenye 4-4-2, tupo compact sana. Hiyo ni moja ya nguvu yetu na tumeendelea kuishikilia jana. Ipo sehemu ambayo tunatakiwa kuboresha. Kama nilivyosema awali, yani hatutakiwi kuchukua huu ushindi na hizi alama tatu alafu ukatufanya sisi kusahau baadhi ya madhaifu yetu ambayo tupo nayo kwenye national team. Tunahitaji kuboresha tukiwa na mpira, bado hatuoni ule utashi wa wachezaji wakiwa na mpira. Hatuoni ile kasi ya kutosha. Kwenye counter attack hatutumii hiyo njia ya counter attack kuadhibu wapinzani wetu. Licha ya kwamba tunao vijana wenye kasi kina Mzize hawa, kina Balua, wana kasi ya kutosha. Kwa nini hawafumuki kwenye counter attack? Tunahitaji magoli ya namna hiyo. Tunahitaji kuona pattern ya timu kiuchezaji wakiwa na mpira, engo zile za wachezaji, labda tukiwa na mpira. Jana nilikuwa naona kwamba Balua na Mzize ni kama wanaingia ndani, mafullback wanajaribu kwenda kusupport, then kuna Faisal na nani? Faisal na Waziri wanaenda kusupport mashambulizi wakiwa katikati.
Muda juu.
Pia Mudathir naye ana support, anafanya movement kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda mbele. Lakini sasa unajua hicho ni moja kuona labda idea, kuona pattern, lakini hizo patterns zinasaidia nini? Mkiupata mpira kweli mnaupasi kwa haraka, mnabadilishana nafasi, mnatengeneza chance kwenye open play. Hawafanyi hivyo. Kwa hiyo ipo sehemu ambayo tunatakiwa kuboresha. Hizi alama tatu tulizozipata jana zisitusahaulishe matatizo yetu ya kimsingi.
Na hujatuambia hapa tulikuwa bora sana katika maeneo gani?
Nisema ndio hivyo, kiulinzi tumedefend vizuri sana.
Katika eneo la kushambulia tunaona mabadiliko.
Kwenye kushambulia bado mimi sio mimi. Nafikiri hata makocha wenyewe, wachezaji wenyewe watakuwa wanaamini kuna kitu cha kuboresha.
Magoli tuliyofunga jana ni magoli mazuri. Mfano goli la Faisal, lile sio goli la kitimu. Lile ni goli ambalo limetokana na uwezo wa mchezaji binafsi. Goli la Mudathir ndio aina ya magoli ambayo mara nyingi huwa tunafunga. Credit kwa Faisal. Mpira ulikuwa kwenye himaya ya wachezaji wa Guinea. Faisal akaenda kuweka pressure, akaupora ule mpira, akashoot, rebound, nani ule Mudathir amenusa ile hatari vizuri, ameenda kufinish chance vizuri sana. Na ukiangalia kwa mfano hata dhidi ya Zambia ni hivyo hivyo, muda ameenda kuweka pressure kwenye mpira, tumeupora, tumepata goli. Dhidi ya Zambia tena kwenye AFCON ni hivyo hivyo, muda pressure kwenye mpira. Kwa hiyo kuna hii njia moja ambayo tunaitumia mara nyingi, lakini kwenye timu ya mpira yoyote huwa hawatumii silaha moja pekee yake, huwa kuna silaha tofauti tofauti. Ndio kama hivyo nilivyosema, of course hatuna wachezaji wengi mafundi, lakini kwa nini hatutumii counter attack? Mara ya mwisho timu yetu ya taifa kupata goli kwenye njia ya counter attack lini? Huwezi kukumbuka. Lakini sasa ni kweli hatuna wachezaji wenye kasi, si hawa kina Mzize hawa kina Barua, si wana kasi hawa. Kwa hiyo kwenye kiwanja cha mazoezi lazima pia tufanyie kazi vitu. Sisi tunajilinda vizuri karibu na goli letu. Wakati tunajilinda kwenye mpira unasema kuna ku attack to defend na una defend to attack. Yaani haiwezekani wewe ukawa una defend wewe tu, yani unazuia tu. Wakati unazuia unafikiria pia kwenye kushambulia. Kwa kama tunajilinda karibu na goli letu, njia nzuri ya kumdhuru mpinzani ni kwa kutumia counter attack. Kwa ajili wao wanakuwa wamekuja kuleta wachezaji wengi kwenye lango letu wanatushambulia. Kwa lazima tutumie counter attack. Tunao wachezaji wenye hizo sifa za kufumuka kwenye counter attack. Kwa nini hatutumii? Kwa kwenye kiwanja cha mazoezi tukishinda, tukifungwa, tukidraw, lazima tujue kwamba timu yetu ina mapungufu maeneo gani, tunafanya nini kuyasawazisha. Hata kama tunashinda, kuna kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kikatuongezea nguvu zaidi kuelekea mbele. Ukiangalia trend ya timu yetu ya taifa ni kwamba leo atashinda, kesho atafungwa. Tukishinda tunasahau matatizo yetu wote, tunafurahia. Sisi ndo sisi, wao wanatuambia nini? Tukifungwa tunarudi pale. Timu yetu hivi hatuna wachezaji, benchi la ufundi. Tukifungwa kwa hiyo kwa leo hivi kesho hivi tunaishi kulingana na matokeo. Sasa kama tunataka kuvuka hapa kuelekea mbele, haiwezekani tukaishi kwa mtindo huo. Wote tunatakiwa tuwe letu moja, tukishindwa, tukifunga, tukidraw. Tunatatueje matatizo yetu ya kimsingi kama taifa? Hapo ndio ambapo tunatakiwa tukusimamia.
Jana umemwona Mwalimu Moloko kubadilika kimbinu?
Morocco kubadilika kimbinu? Sijaona kama kulikuwa kuna mabadiliko ya kimbinu, zaidi ni kwamba kulikuwa kuna kwa wale wale wachezaji waliokuwa nao, at least alifanya selection nzuri ya squad. Ile mechi ya Ethiopia mimi nilisema kwamba national team, timu ya taifa sio sehemu ya kwenda kufanya majaribio. Yani sio sehemu ya kufanya majaribio, sio platform ya kufanya majaribio kwamba vipi huyu fullback anaweza kucheza winga. Anaenda kujaribia pale. Sijui huyu muda mara kadhaa amekuwa anatusaidia vipi tukimtoa tukimweka kiungo mwingine. National team sio platform yake. Kwa ajili hata sessions za mazoezi za timu taifa ni chache sana. Kwa hiyo haziruhusu kumbadilisha mchezaji majukumu kwenye mechi chache. Huyu Kibabage hata akiwa na timu yake ya Yanga huko mazoezi, hata mazoezi achana kwenye mechi, hata kwenye mazoezi inawezekana mara nyingi anafanya zile session kama fullback. Kwa hiyo ukienda kumbadilisha majukumu mpange winga, unakuwa unampa majukumu mapya. Sasa ili kuadapt na mazingira inahitaji time. Timu ya taifa haikai pamoja muda mrefu hivyo. Kwa hiyo sio sehemu ya kwenda kufanya yale majaribio yapo kwa hapo. Na kitu ambacho kilituangusha dhidi ya Ethiopia ni kufanya hayo majaribio. Vipi tukifanya hichi kinaweza kutokea, hakitokei. Lakini dhidi ya Guinea jana tumeona tumefanya vitu kwa usahihi kwamba huyu winga basi acheze winga. Mzize hata kama ni mshambuliaji wa kati, lakini hata akiwa na Yanga mechi nyingi sana anacheza akitokea pembeni. Kwa hiyo ni majukumu ambayo amezoea. Kwa hiyo benchi la ufundi jana mimi limenifurahisha kwa selection ya kikosi ambacho wamekipanga jana.